Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, kama ilivyokuwa kawaida, changamoto ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Nadhani mbele yako unaona bonge moja la handsome, kijana mmoja matata, lakini ukiuliza safari yake ya maisha na baadhi ya vitu alivyowahi kuvipitia kwa namna moja ama nyingine unaweza kumuonea huruma. Sasa tutapiga naye story ili atupe mkasa wake, ni kwa nini tumekutana naye leo hapa na ni kwa nini imefikia hatua tumeamua kumtafuta. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele na kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Brother, mambo vipi?
Poa.
Habari za michakato?
Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani ni ofisini hapa ndugu yangu.
Ya, ndio ni ofisini kwangu hapa.
Okay. Kwa faida ya msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, labda ningependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Saidi Asmani.
Hassan Saidi Asman. Bwana Hassan Said Asmani, ningependa ushare kwa ufupi kidogo stori yako na ndugu mpenzi mtazamaji wangu, lakini kabla ya yote tufahamu asili yako, ni mwenyeji wa wapi na hapa ofisini ni sehemu gani ambako tulipo kwa sasa?
Mimi mwenyeji bangu mimi ni mtu wa Morogoro. Morogoro, babangu mangu mimi ni mtu wa Kigoma.
Kigoma.
Ya.
Okay. Na hapa tuko sehemu gani?
Hapa tuko Tabata.
Okay.
Barakuda.
Okay, bana, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoelezwa tuko Tabata cha Ng'ombe, na moja kwa moja tuende kujua ni kipi ambacho kilimsibu ama kimemkuta katika maisha ndugu yetu, na nadhani atakufunza jambo. Brother, hebu tupe historia kidogo na mkasa wako ulivyo.
Bwana, historia kisilivyo bwana, mimi kazi yangu maisha yangu ni ya kunyoa, ni kinyozi wa muda mrefu. Sasa kipindi hicho tulikuwa nyumbani Tandale hapo, nilimpataga kipindi fulani nilikuwa nanyoa, nikampata msichana anaitwa Mwajuma. Sasa Mwajuma huyo ni mtu wa Kondoa, yaani wa rangi. Na unaona nafikiri wa rangi walikuwa wazuri tena. Unaona? Sasa mwisho wa siku nikaenda, kazi yake ilikuwa kwamba alikuwa anauza chakula mama ntilie. Unajua si ambaye wasela siku nyingi bwana tuna kazi yetu tunanyoa na nyumbani unaweza kuona jiko afu wenyewe una uvivu kupika. Mwisho wa siku siku moja akaja kutafuta oda, dada kaka mambo vipi poa? Bwana sisi tunauza chakula wapi? Tunauza hapo kati bondeni hapo. Bondeni ndio wapi? Nyuma yako tu kati kuna bondeni, kwa sababu kipindi hicho mtaa kuna nini? Maana unaweza kuona kwa sehemu kuta majina mengine mambo ya maajabu ajabu. Alafu alipo wewe sawa bwana. Nikamwambia basi sawa nitakuja. Ilifika saa 7 nikamwambia aje ikifika saa 8 niletee chakula. Bwana mara kwanza chakula kaniletea bwana. Nikala nikamwambia chakula kizuri. Nikamwambia bwana sisi watu tunakuwa kupika sisi tunajitahidi, watu wanapika hapa wanapika chakula kibovu. Sisi ndio tunajitahidi kaza. Unajua mtu akikoka anakisifia. Mimi nikamwambia bwana sawa bwana. Nikaendelea. Mwisho wa siku nikamuuliza vipi una mtu? Sisi wanaume nyinyi wanaume tunachukia sana nyinyi wanaume.
Tayari ashakuwa mteja wako.
Sio mteja wangu sasa hivi unajua na mimi naanza kuleta voko zangu. Sasa nishaona kabisa naye kashaanza kunogewa. Unajua mwanamke hata anapokuwa ananogewa, akwambii utaona kwa vitendo wala anacheka cheka na nini, unaona kabisa huyu kashaelewa. Nikamwambia mwenzangu bwana vipi una mtu? Nyinyi wanaume yani mimi bwana sina mtu lakini bado kwanza nina hasira zangu sasa hizi. Nikamwambia hasira za nini? Mimi kuna jamani mimiza naye bwana, unajua yani kwamba nilipata ujauzito kwa bahati mbaya mimba ikatoka. Afu kabla mimba haijatoka nikamwambia bwana mimi na ujauzito wako. Kakataa, ujauzito sio kwangu mara nini nini unajua. Mwisho wa siku bahati mbaya unajua nilipokuwa na hasira nini na nini mimba ikaja ikapomoka. Kwa sababu mimi sasa hivi yani mimi na wanaume sasa hizi kama wanaume sasa hivi story tu. Basi mimi ndio nilimuelewa kufuatana rangi yake sasa alivyokuwa kisa alivyo na mwenyewe kisa alivyo tu, unajua mtu rangi yani unakuta kaenda hewani juu kidogo yani mweupe nini hivyo. Basi mimi nikakaa najiuliza mbona mtu mdogo kama namkosa afu mtu mzuri, nikaenda unajua. Kiasi kwa chakula nini hapo sasa huyu mtu mchukulie gia huyu. Kwamba unajua walikuwa chakula shilingi 1200. Nikasema sasa huyu mchukulie gia nimpe shilingi 1500, 300 nimwambia anachukua. Kama kawaida, lakini 300 yangu mwambia hii bwana kaa naye bwana. Sema 300 mimi meki mpaka ifike 10,000, si mwezi tayari kwa 10,000 hiyo mwezi hii kaa naye 300 yako. Mwisho wa siku akanaona nini nikamwambia bado nikamwambia bwana hebu niambie ukweli bwana. Wewe utaendelea mpaka lini? Maana yake unajua nikamwambia mimi nikakuletea habari za vitabu sasa. Unajua mwanamke anapokuwa anakula akishiba sana anakuwa na hisia. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unakula sana ujue hisia unazo. Au kama utakuwa uli sana unavyotakiwa basi hisia utakuwa una.
Alafu nikamuuliza, "Hivi wewe unakula unashiba kweli?" Eh, mimi nakula nashiba. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ukula unashiba unajisikiaje? Ah, sisi bwana, sisi tuna size zetu bwana. Sisi tuna kuna maji, kuna vitu nini. Hii maji yanakuje? Maji ya baridi, ya barafu, ya moto na kwa maji ya kawaida vuguvugu tu tunaoga tu fresh, tuna nini mpaka na mafuta nini unapata joto. Nikamwambia sio kweli. Sasa mimi najua joto ni moja tu ambayo kwamba mwanaume na mwanamke mtakutana ndio mnapata joto. Mwisho wa siku tukaendelea bwana. Mwisho wa siku demu akajaa. Kiongea kitu naona jamaa nikacheka, nikamwambia wasikize bwana. Sasa kama mimi najua kitu kimoja, mimi nimekusanya nimekuelewa. Muda huu hapa mimi sifungi. Mlango tu wa kioo nasukuma kidogo tunaenda upande wa pili hapa. Sasa tunaenda wapi? Nikamwambia hapo mbali, afu bajaji sasa hivi zipo. Ah, ila mimi nikienda huko unajua mimi sasa hivi sitakaa sana muda mrefu. Nikasema utakaa unafanya nini bwana? Sisi tunaenda pale tunakunywa zetu soda, tunarudi. Mbona kama soda zipo nyingi tu nikamwambia ah, sasa tofauti pale tunapokuwa na hapa tofauti ipo. Sio hapa tunakaa kiasi kutushachoka. Tubadilishe mazingira. Basi tunaenda mimi nikaenda kwa nini? Sitakaa muda mrefu. Nikamwambia sawa bwana. Si bwana tukabidi tuondoke. Tukaondoka tukaenda pale. Wala hamna kia soda, hamna kia nini. Moja kwa moja tukaongea na mhudumu, bwana vipi bwana? Wewe ndio unashika hapa bwana. Chumba bei gani bwana? Ah, short time wewe unataka kulala? Nimejua sasa saa 8 rafiki yangu nilale nikae hapo mpaka nianze kulala sasa kwa chumba nalipa mara mbili hapa. Ila kawaida tu unajua mkutano. Unajua? Kaambia sasa unajua wewe ukiingia sasa hivi saa 9 hii hapa, maana ufikia saa 12 ni kadhaa itakuwa isha. Unajua mimi leo pale ikifika night, yani kwamba ukianza asubuhi kama saa 4 mpaka saa 12 mwisho. Hata ukianza saa 10 unajua ikifika nini kwa masaa kama masaa labda 4 ama ngapi nini? Fresh fresh. Demu ile tukapiga story nini, akana cheka cheka na nini na nini. Ah, mwisho wa siku tumeenda kidogo mambo tumejifurahisha, mwisho wa siku ananiambia yani anaambia niko sitegemei kama itatokea hivyo. Unajua niko kwa masiara unajua nini? Nikamwambia masiara kitu gani bwana? Wewe mwanamke mimi mwanaume, unajua? Kwa hiyo bwana tukaanza mahusiano. Unajua nini? Mwisho wa siku akawa anamwagiza mdogo wake. Sasa naye akaanza kuleta tabia zake. Mpaka zangu ya kunyoa, dogo zake akija anataka bure sasa. Unajua vitu kama hivyo. Basi nikamwambia bwana hebu njoo kwanza. Sasa wao wadogo zako wote watatu, msheji wangu hata kama nini. Oh, unajua bado unajua tunataka yani hapo yani bado hapo tunataka kutongoza. Sasa ndio nikishakwambia nataka kuoa, sitakuwa kila siku naanza kuhudumia chakula cha nyumbani vile vile. Ah, unajua wadogo zangu hao, kumbe hela anachukua yeye. Maana ile ya kunyoa anachukua yeye mpaka kwenye michezo. Maana mchezo wanawake bei rahisi ya bukubuku nini. Ah, mimi nikamwambia sasa sikiza, wewe fanya hivi. Kama ile mchezo mimi nitakutishia mchezo. Huo bukubuku mimi na mbona lakini wadogo zako akija hapa watie heshima. Mwisho wa siku mazoea hizi kazi bwana. Kweli bwana, akija hapa kawaida analeta hela. Ah! Nikaenda naye mwisho wa siku na mwanangu anapiga simu anambia bwana ule mtu wako mbona katoka na mshikaji? Na kweli bwana siku fulani hivi nimeona saa 11 iko na mshikaji. Wanaenda hivi. Ah! Mshikaji fulani hivi. Mimi nikamwambia mbona udemu? Mbona kama vile yupo na mshikaji kaenda wapi? Ah, muda si mrefu. Unaona, nikaona mwisho wa siku jamaa kaambia wa huyu demu wako mbona kaenda guest? Nikawa siamini kama ameenda guest. Mwisho wa siku nini? Ah, mimi nakaa nyumbani nasikia demu bwana sasa hivi yuko Mwananyamala anakaa na mshikaji. Afu jamaa anakuja kuniambiaje, oya? Ah, ule demu wako sasa hivi mbona anaanza kupungua? Nilikuwa bado sijahama, sijaamini, sijaja huku. Maana huko yani sina muda mrefu sana tu. Ah, jamaa anambia jamaa mshikaji, mbona jamaa anaanza kupungua sasa hivi atakuwa na ngoma nini? Nikamwambia acha bwana, ngoma jamaa kakunda sasa hivi. Nikasema ngoja achana naye. Baada ya hapo mimi nikatoka. Nikaja huko. Ah, nikaanza Gongo la Mboto. Gongo la Mboto nilikaa kidogo nini, nikapata bosi wangu mmoja wa kike, unajua. Nikabeba kidogo vikazi kazi kaza kuuza nani, sasa bosi naye akawa anajifanya yeye mshua, unajua. Piga kazi, ikifika siku ya hesabu ataka siku hiyo hiyo hesabu tu, hata mimi sifungue, unajua. Ah! Bwana 55 56,000 ukimpa bwana 9 baka so buku bwana anadai. Nikamwambia sasa huyu bosi huyu kwa sababu anakaa mbali. Ngoja ngoja mtengeze mazingira. Siku moja nika hela mwezi mmoja sijampa. Akaambia sasa wewe hela mwezi mmoja unanipa kwa sababu gani? Nikamwambia bwana biashara ilikuwa ngumu. Ofisi tunafunga. Sasa ofisi kidogo na mimi nikayumba. Nikana usimu fulani hivi kuna toa majoe. Sasa kule kuna toa kule kuna mtaa mmoja kuna toa kule kwa Mpemba kule. Oh, kwa mtaa ule kwa Mpemba bwana ukitaka kwenda na nini na treni ukitaka kwenda nini unaenda. Sasa siku moja bwana kuna mwanangu mimi akaniambiaje basi njoo lale huku. Huyu jamaa nikamwambia rafiki yangu naambia nikalale huku na nini? Oh, mimi kuna mtu anaenda kumwangalia bwana, hebu niangalizie.
Ndani humu kwa muda siku tatu. Mimi bwana nikasikia kwanza bwana. Kumbe ni nyumba yake mwanajeshi. Mwanajeshi yeye mtu wa mitungi sana. Afu jamaa amejua kweli naisha, akaambia nini nikalale. Mimi nalala bwana, usingizi wa kwanza, ya pili. Mimi naona mtu saa 7 ananigongea usiku. Pum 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 pum, nikasema huyu nani kama jamaa ndio karudi, mbona agongagi hivi? Mbona kagonga sana. Ngumi hapo anapiga ngumi, anapiga teke. Nikamwambia bwana, ona vipi mbona kuja hivi? Fungua mlango hapo. Kodi yangu vipi mbona mpaka saa hizi? Nikamwambia mzee bwana, mbona mimi sio mimi. Mimi kodi yangu kama ile hata ikiwa saa 10 kodi yangu nalipa tu. Nikamwambia mzee mbona mimi sielewi mzee habari za kodi. Yani wewe unafuokona hujui. Usoma mimi nakuongea nakuongea mpaka saa 8 wewe langu unanipa nini mbona hivyo? Nikamwambia brother. Hebu toka nje. Nikatoka mwanae yake pombe amekaa pale nje kuna mbwa kibao nini. Yeye mzako ndio kwa ndio kaeni katulia unajua. Nikamwambia mzee bwana unamdai bei gani? Mzee akaniambiaje? Huu bwana mimi namdai shilingi 25,000. Mimi nikamwambia mbona sina hela? Una bei gani? Mimi nikamwambia mzee na 5,000. Hebu nipe kwanza 5,000 kwanza hiyo hapo. Nikampa 5,000. Alafu unavyoondoka kule asubuhi kurudi tu uje na hela yangu. Nikasema basi poa. Mimi nikapiga kidogo vikazi vikazi nikarudi. Nikajua kama mzee anatania. Baadaye nikurudi nikakuta pone baba pale mzee anakula zake bia. Nikasema kumbe mzee wenyewe ndio huyu. Baadaye bwana usiku bwana sijachelewa mzee kama kawaida yake usiku saa 8 kanigongi kama kawaida. Ndio kalewa kabisa kapitiliza. Kamuita mwanae bwana, wewe mkula umbwa hebu njoo kwanza hapo. Akamuita mwanae, mwanae kaja. Vipi vipi mzee, vipi yule jamaa anakuzingua anasemaje? Hebu kwa mwamshe pale. Nikaona mdogo wangu akakaja akapiga ngumi. Oya fungua. Akamwambia vipi brother? Bwana unajua unadai bei gani?